له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Tunaendelea katika somo letu la tauhid katika kitabu hichi Ad-Durusul Muhimma li'ammatil Umma, kitabu ambacho ameandika Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kina mambo mazuri sana hichi kitabu, mambo matamu tu, mazuri tu na yenye mafanikio kwa yule ambaye atayashughulikia. Na leo tunaendelea katika darasa ya 15. Asema ad-darsul khamisu ashara, darasa ya 15. Ad-darsu al-khamisu ashara, darasa ya 15. At-tahliyu bil akhlaqi al-mashru'ati likulli muslimin. At-tahliyu yani kujipamba, bil akhlaqi, kwa tabia ambazo ni nzuri, almashru'ati, tabia ambazo zipo kisheria, likulli muslimin, kwa kila Muislamu. At-tahli kujipamba, bil akhlaqi, kwa tabia, almashru'ati, ambazo kuwa zipo kisheria, likulli muslimin, kwa kila Muislamu, awe wa kike awe wa kiume, ajipambe na hizo tabia. Tumeelewana vizuri hapo eh? Wa minha, katika hizo tabia, as-sidiqu. As-sidiqu ni ukweli, yani mtu atakiwa ajipambe na sifa ya ukweli, yani mtu iwe anazungumza kweli, isipokuwa kuzungumza uongo imeruhusiwa, lakini kidharura. Uongo wa manufaa, unajua uongo wa manufaa? Uongo wa manufaa, kwa mfano, unataka kupatanisha watu ili waelewane. Watu wawili wamegombana, kwa mfano wewe na huyu mmegombana, ukionana mpaka na chui au simba na chui au mpaka na panya, sawa? Sasa mimi nikatumia uongo ili kuwapatanisha nyinyi. Mimi nikamwendea kijana huyu nikamwambia, kijana, sikiza nikwambie, wewe umegombana na kijana yule Hamadi, lakini Hamadi mimi nimekutana naye ananiambia, wakati sikutana na wewe, anaambia wewe ndugu yako kwa ajili ya Allah, ilitokea tu hii habari, Bilisi alikuchezeeni mkagombana, lakini anakupenda na yeye yuko radhi basi akufuate akuombe samahani, yuko radhi akufuate akuombe samahani, na maneno mengine pale ya uongo ukatumia ya uongo ambao hata sijakutana na wewe mimi. Alafu pia nikitoka kwa huyu nakuja kwako nakwambia tena maneno yale yale, mwisho wa siku nawakutanisha sasa, na ndio waona yule ana shida kukutana na wewe, na pia nishakwambia kule ana shida ya kukutana na wewe, yani yule muelewane, nataka muelewane, mrudi kama mwanzo, msameheane, aliyopita yashapita. Basi mkutana na pale basi bashasha, basi mmoja kati ya nyinyi ataanza kumuomba samahani mwenzake, ah, ndugu yangu, kwa ajili ya Allah yashapita, hali tuachane nayo. Kwa hiyo nimetumia uongo, lakini una nini? Una manufaa. Na pia uongo inaruhusia uongo kwenye vita vya jihad, inaruhusika kusema uongo. Pia inaruhusika, yani uongo wa manufaa mwingine, kumdanganya mke wako, sawa? Umeona? Au mke wako akakudanganya wewe, mume wangu mashallah, una nywele za Kiarabu mwekundu, lakini kumbe mweusi, amekudanganya. Subhanallah. Umeona? Mke wangu kesho inshallah nitakuletea pipi hapa, nina hamu sasa nikununulie gari, nikununulie kila kitu mke wangu. Kumbe huna uwezo, lakini wasema hapa najipanga kwa uwezo wangu mke wangu, kwa ninavyokupenda wewe, basi mimi nataka nikufanyie kila kitu. Baadaye baada ya siku kadhaa, mke wangu nataka nikununulie hiki hiki hiki. Mwanamke ni kama mtoto, ukimdanganya kidogo tu basi anakuwa anafurahi. Na mwanamke yuko radhi Uchukue bajaji leo, uingie kwenye bajaji, alafu uzungumke tu, basi atafurahi roho yake. Yaani hamna safari, uchukue bajaji, uwe bajaji kupeleke Mbuyuni, alafu kupeleke Ununio, ikurudishe kupeleke Tegeta, alafu kurudishe mpaka ishafika jioni ndio kwani kwako wewe. Basi roho yake iko radhi, anafurahi kwa ile maumbile yao walipoumbwa. Ndio maana tukaambiwa hata wanawake tutafute wenye nini? Wenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mata'un, dunia hii ni starehe ndugu zangu. Wa khairu mata'iha, na ubora wa starehe hii ya dunia, almar'atu salihah, ni kupata mke mwema, mke mzuri, si uzuri kiumbo wala kisura. Yani mke amejaa dini, na wewe pia unaitaka dini ya Allah. Ikawa nyote mna dini, basi ni kheri iliyoje. Mke akisoma Qur'ani, ukiingia ndani wataka kusomea Qur'ani usitoke tena. Lakini wake zetu wa sasa hivi ukiingia ndani apiga mziki, apiga kigodoro. Mimi nakushaurini sana, jambo kwa mjaingia kwenye ndoa, basi mkitaka kuingia kwenye ndoa, tafuteni wake ambao kwa wanaitaka dini yao na wanapenda dini yao, kujihifadhi na kuipenda dini yao vizuri, kufanya mambo kwa ni mazuri. Sawa eh? Kwa hiyo uongo unafaa, lakini uongo wa maslahi, uongo ambao haukuingizi wewe kwenye matatizo. Umeona eh? Kwa mfano umechelewa kurudi nyumbani, eh? Alhamdulillah, unaweza kutumia uongo ili kama mke wako amekasirika, unaweza kutumia uongo ili asifanye nini? Asikasirike, hasira zake zishuke chini. Sawa eh? Lakini uongo tunaotumia sisi haufai. Uongo ule kwa maana kuja alafu wewe wapiga simu tuliko mashimoni, kumbe kwa mtongani umetulia. Naam, uko wapi? Niko Kariakoo sasa hivi, kumbe uko mtongani umetulia. Subhanallah. Sawa, ishapanda pikipiki ndio kumbe kwenye gari. Uongo huo haufai. Kwa hiyo minha, katika tabia hizo, as-sidqu ni kuwa mkweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam majina, pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wanampiga vita, lakini walimpa jina as-sidqu, mkweli. Huyu ni mkweli. Lakini pamoja na kwamba wameita as-sidqu, walikuwa hawamwamini. Ndio siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo katika Al-Kaaba akawaambia, je, mimi mwaniamini nitakachokisema? Makuraishi akamwambia, Muhammad, wewe hujawahi kutudanganya. Hujawahi kutudanganya, tusikuamini kwa nini? Wewe ni msema kweli, wewe ni as-siddiqun, wewe ni msema kweli. Akamwambia qul la ilaha illa Allah. Muhammad ushazua kichaa. Hapo ndo akaambia Muhammad ushazua kichaa. Ushatanganyikiwa, yani sisi athari alihatuna bishairi majnun, ina maana sisi tuache waabudiwa wetu kwa mashairi yako yakiwa lazima. Wameita nani? As-siddiq. Wa ujipambe na sifa hii ya as-siddiq. Sifa nyingine wal amanatu, na pia uwe muaminifu. Na pia sifa hii alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwita al-amin, muaminifu, kwa sababu walikuwa wampiga vita hawamkubali, lakini amana zao wakimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawashikie. Na vile vile utakapompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamani walipokuwa wakitia zile pesa, kama huu ni mfuko huu, zile pesa ilikuwa zatiwa, zikishatiwa kulikuwa kuna mifuko fulani hivi ya ngozi. Kwa hiyo ile mifuko ya ngozi ikishatiwa pesa huwa inafungwa huku juu, yani kama kifurushi fulani hivi, umeona hivi. Hasa ikishafungwa hivi inafungwa uzi, anaenda kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaichukua anaiweka vile vile. Wakija Makuraishi kuja kuchukua mana zao vile vile walivyoileta, Mtume sallallahu alaihi wasallam awapa vile vile, wakamwita al-amin, mwaminifu. Na Rasulullah ana amana za watu ndani kwa muda siku 3 au siku 4 au wiki, jiko lake haliwaki moto, hana pesa ya kununua unga. Mpaka siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua nguo yake ya kivita, akaenda akaiweka bondi kwa Yahudi ili ampe nini? Apate unga, apate ngano. Akamwambia, chukua nguo yangu ya kivita hii, nipe ngano, nikipata pesa nitakurudishia, unipe ngao yangu. Bondi imo katika sheria ya Uislamu. Kuweka bondi ni ruhusa, imezungumziwa mpaka kwenye Qur'ani, Suratul Baqara aya za mwisho kule Allah amezungumzia masala ya bondi, kuweka kitu lakini kwa sheria ya Uislamu Waswahili waita bondi, lakini sheria ya Uislamu inaitwa kuna jina lake inaitwa.
Kwa hiyo wakamwita al-amin, wakamwita mwaminifu. Ina maana wewe ujipambe na sifa hii ya uaminifu. Mtu akikupa amana yake uitunze. Kama una shida nayo yule amana, kabla ya kuingiza shida yako umpe taarifa yeye mwenyewe, uoneshe yule uaminifu. Ikiwa hayupo, itunze amana ya watu kama ilivyo. Tuna kawaida sisi, mtu akikupa shilingi 10,000 nyekundu, wewe hajampa shilingi 5,000 mbili. Ile si uaminifu. Mpe ile ile 10,000, ndio al-amin, ndio uaminifu. Mpe ile ile. Haimaanishi kwamba ukimpa 5,000 mbili kushamdhulumu, wala haifai, lakini ili wewe uingize husnul khulqi, tabia nzuri zaidi, mpe ile ile aliyokupa. Nyekundu amekupa nyekundu, mpe nyekundu. Ndio al-amin. Ndio utakuwa wewe na sifa hii ya al-amin. Mimi na wewe hatuna uaminifu hivi sasa. Mtu akitupa 10,000 yako nishikie hii mpaka jioni, akija shekhe, nimetumia 1,000 ilikuwa nina shida, wampa 9,000. Wampa 9,000. Mwisho wa siku yule aona aibu, usome mbona haya, atakwambia shekhe, basi chukua tu 1,000 nishakusamehe, ushampa 9,000. Amekupa 1,000, shehe, hii nishikie mpaka baadaye, sawa. 1,000 wajampa 900. Shekhe, shilingi 100 nimetokewa na shida ndogo hapa, nimetumia shilingi 100. Na wewe wajua wazi kwamba shilingi 100 hawezi akakudai, ni uzito kidogo kudai shilingi 100, lakini 10,000 shilingi 100 anakwambia basi chukua. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Sura Al-Imran, asema kuna baadhi ya watu wakikopeshwa pesa kubwa basi ni mara moja kulipa, lakini wakikopeshwa pesa ndogo huwa ni wazito, hawakubali mpaka wasimamie hao. Hii aya nafikia ipo kwenye Suratu Al-Imran kwenye aya nambari 75. Allah asema wa min ahli alkitabi, na kuna watu ambao katika watu waliopewa kitabu Mayahudi na Wakristo, wale ambao intaamanuhu biqintari, ikiwa utawakopesha mapesa mingi, yuaddihi ilaika, watakupa pesa zako. Ukikopesha milioni 10, milioni 5, 50,000, na baadhi ya watu wengine vile vile watakupa hela yako, watajitahidi wakupe pesa yako 50,000. Wa minhum man, lakini miongoni mwao kwa wale ambaye intamanhu bidinari, mtu akopesha pesa ndogo 5,000, 1,000, mtu akwambia shekhe, lazima 500, nitakurudishia 500 yako, basi la yuaddihi ilaika, hawakurejeshei hao pesa zako, illa isipokuwa madumta alaihi qaima, ujitahidi udumu katika kumdai. Kwa hata mimi na wewe ukimkopesha mwenzako 500 akujie huyu shekhe, lazima 500, baadaye nitakurudishia, utampa 500. Lakini yeye huyu ataona uzito, yani ataona jambo la kawaida, 500 nirudishe 500, ataona jambo la kawaida tu. Lakini wewe hata ukamwambia shehe, mimi nipe 500 yangu, atajua huyu unanitania huyu, 500 mimi rafiki yake, kumbe ni amana ile. Subhanallah. Kwa hiyo mtu ajipambe na sifa hii ya nini? Ya kuwa mwaminifu. Kwa hiyo asiriku, ukweli, wal amanatu, na amana, kuwa mwaminifu. Wal afafu, na sifa ya usamehevu, yani mtu awe yuko tayari yeye kuzificha hasira zake halafu asamehe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tamkosea sana sisi, Tamkosea sana, lakini Allah tusamehe. Ndio maana katika hadithi ambayo ameisimulia Anas radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibnu Adam, ewe mtoto wa Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfiratan. Ewe mtoto wa Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijia mimi una makosa ambayo yamejaa ardhi, una makosa, umenifanyia makosa mimi mpaka yamejaa ardhi, we mzinifu, we ni mwizi, wewe ni mzinifu, wewe ni mwizi, wewe ni msema uongo, una makosa mengi ambayo yamejaa ardhi, lakini thumma laqitani la tushriku bi shay'an, lakini ukakutana na mimi pamoja na hayo makosa, ukakutana na mimi hujawahi kunishirikisha mimi, basi la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakujia wewe na maghfira mingi, maana nitakusamehe makosa yako.
Hujanishirikisha, nitakusamehe. Kwa hiyo Allah sisi atusamehe makosa yetu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujipambe na tabia hii ya kusamehe. Kwanza ufike hasira, usiwe wepesi wa kukasirika, au ukikasirika zile hasira uzifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye nguvu si yule mwenye kuonesha mwenye kupigana uzito unani alafu akaonesha pale wakina makwinyo. Wale si wenye nguvu. Mwenye nguvu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye nguvu asema ni yule aliyekasirishwa halafu akazidhibiti zile hasira zake, huyo ndo mwenye nguvu. Na kwenye Qur'ani Allah asemaje? Walkadhimina alghaidha, walkadhimina alghaidha, na wenye kuficha hasira zao. Walafina anin nasi, ndio hii, na wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, hao ni watu wa ihsani. Kwa hiyo Allah anawapenda wenye kufanya ihsani. Kwa hiyo ujipambe na tabia wala afaf, uwe mwepesi sana ukikosewa basi msamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na tabia hiyo ni tabia nzuri. Walhayau, na pia uwe na aibu. Mtoto wa kiume watakiwa uwe na aibu, mtoto wa kike watakiwa uwe na aibu. Na mtoto wako pia ukimzaa umfundishe kuwa na aibu. Na ili umfundishe mtoto wako wa kike awe na aibu, umfundishe kuvaa vazi lake la sheria. Mtoto akifundishwa kuvaa vazi la kisheria tangia ni mdogo, akiwa mkubwa huwa aona aibu kuonekana. Watoto wetu hawa sasa hivi hawana aibu, ndio maana wanacheza kwenye masteji katika viuno, mtoto hatari kweli kweli. Watoto wa kinasa, watoto waenda nasari watiwa maringi kwenye viuno eh? Halafu wakatishwa viuno hivi, watu wajua michezo, kumbe wafundishwa kukata viuno maskini. Halafu mtoto huyu akishakuwa mwana, akishakuwa mkubwa, akata viuno mbele za watu, mzee alalamika, subhanallah, siku hizi hakuna watoto, mtoto akata viuno mbele za watu. Amesahau alivyokuwa nasari, alikuwa atiwa ringi la kiuno akata viuno. Subhanallah. Kwa hiyo uwe na haya. Kwa hiyo mtoto ukianza mtoto unaanza kumfundisha haya, ile haya awe nayo, kwamba awe na aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aliyekuwa hana aibu, kila kitu nimewafundisha, uwe na aibu. Juzi nimemkuta mtu kule ametembea na mke wake, mke wake alhamdulillah amejistiri, mashallah, Allah amhifadhi binti yule, amejistiri kwa vazi la kisheria, lakini akiangaliwa mumewe amevaa kibukta maskini. Bukta hizi bukta za kuchezea mpira. Sema subhanallah. Hata mke amejihifadhi, lakini mume amevaa kibukta. Huu si mtihani huu? Ameshindwa, hana aibu. Hana nini? Mtoto wa Kiislamu atakiwa awe na aibu, awe na haya, kwamba mimi nikijivaa mavazi ambayo hayaeleweki najisikia aibu. Lakini kwa vile sisi hatujafundishwa maadili na wazee wetu tangia tukiwa wadogo sisi, ndio haya akatokea haya aliyotokea. Mtu abaki bukta afika mpaka Kariakoo. Subhanallah. Kwa hiyo washajaa, na pia mtu awe sifa nyingine ya Uislamu, mtu atakiwa awe mkakamavu, awe na shajaa, ushujaa. Ushujaa maana yake ni kutoa woga kwa viumbe, ukapeleka woga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shujaa, tafsiri nyingine ya shujaa ni kutoa uoga kwa viumbe. Wa alaikum salam. Ukatoa uoga kwa viumbe, ukawa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ndio maana siku moja Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Zubair ni mtoto wa Asma binti Abu Bakari. Asma binti Abu Bakari. Zubair ibn Awam ndio mumewe nani? Asma binti Abu Bakari. Zubair ibn Awam, Abu Bakar Siddiq, wote hawa wamebashiriwa janna. Wote wamebashiriwa janna, wataingia janna. Sasa huyu Asma binti Abu Bakari akazaa mtoto wake akamwita Abdullah ibn Zubair. Siku hiyo Abdullah ibn Zubair akiwa na watoto wenzake wacheza, ghafla wakakorofishana watoto. Ukisoma sira utaiona vizuri kwenye tarehe. Wakiwa wamekofurishana, Abdullah ibn Zubair akakimbia akaenda mpaka kwa mama yake. Mama yake alipofika akamuona Abdullah waja mbio, alafu akaingia ndani. Asma akaenda akamuita Abdullah ibn Zubair, wakimbia nini? Akasema nakimbia watoto wamenitishia. Wamekutishia eh? Abdullah Asma akamuuliza wamekutishia tu eh? Hebu njoo. Akamtoa nje akawamchapa. Akachukua bakora akamchapa.
Apita Asma aulize, mwana mtoto wa mchapa huyo? Asema namfundisha shajaa. Subhanallah. Mimi na wewe sasa hivi akija mtoto wetu akimbia, basi usende, kaa humu ndani, usende tena, usende. Akamwambia namfundisha nini? Namfundisha shajaa, bi maana namtoa woga wa kuwaogopa watu, asiogope viumbe. Abdullah ibn Zubair akiwa akishatimiza takriban miaka 7, miaka 9, 8, akiwa yuko na watoto wenzake. Wakati huo kashafundishwa shajaa na mamake Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Kwa mbali watoto wakamuona farasi, wakamwangalia, yule ni Umar ibn Khattab. Na Umar ibn Khattab aogopewa na watu Makka nzima, mpaka wale watu wazima wamuogopa Umar ibn Khattab. Watoto wakasema, wakamwambia Abdullah, Amiri al-Mu'minin yuaje, tuondoke. Akamwambia mimi siondoke, niondoke nende wapi? Ni kama ondoka ondoka ni nyinyi. Umar afika aona watoto wakimbia. Abdullah ibn Zubair yuko pale pale, hajakimbia yeye. Umar akasimamisha farasi wake akashuka, akamwambia Abdullah ibn Zubair, watoto wao wenzako wote wamekimbia, mbona wewe hukukimbia? Wote wamekimbia, mbona hujakimbia? Akamwambia ya Amiri al-Mu'minin, mimi nikukimbie nimekufanyia kosa gani? Au njia ni ndogo? Akamwambia hapana, njia ni ndogo, nimekukosea au hujanikosea? Sasa nikukimbia kwa sababu gani? Mimi namuogopa Allah, wewe nakuheshimu kama kiongozi wangu. Akamwambia wewe, akamfanya kama hivi, akamwambia wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Akaitawala Maka Abdullah bin Zubair akawa ni amir, akaitawala Maka kwa muda wa miaka 9. Abdullah ibn Zubair. Maka pale kukaingia vita. Kuna kijana mmoja aitwa Abdullah, aitwa Yusuf, jina lake kidogo limenipita, lakini aitwa Yusuf. Akaingia pale ikawa aipiga Maka kwa manjanik. Manjanik mwazijua ni kutia kitu alafu ukavuta hivi, ukishavuta kama ni jiwe au kama ni gogo likarushika huko, yaitwa manjanik. Kwa hiyo Abdullahi akawa wanajeshi, wanajeshi wakawa wauawa. Abdullahi akaingia kwa mamake Asma binti Abu Bakar. Wakati huo Asma kashakuwa mzee, hajiwezi tena. Akamwambia ya ummi, nimebaki na wanajeshi kidogo tu, na jeshi kila likali linakuja na linauawa, wanipa ushauri gani mamangu? Akamwambia kwani wewe uko kwenye haki, upo kwenye batili? Akamwambia mimi nipo kwenye haki. Akamwambia rudi, kapigane mpaka ufe. Yuko ambaye atamwambia mwanawe sasa hivi yuko shajaa. Kwanza wazazi walikuwa na imani na walikuwa wajua kwamba hii dunia ni ya kupita, ukifa shahidi wewe utaingia janna. Abdullahi akaambiwa na mamake arudi kapigane mpaka ufe. Abdullahi bin Zubair akamwambia mamake, akamwambia mamangu, naogopa mimi wakishaniua watanisulubu, wataniweka msalabani. Akamwambia mwanangu, mbuzi husikia uchungu akichinjwa, lakini hasikii uchungu akitolewa ngozi. Kwa hiyo wakishakuwa akiweka msalabani, wakishakuua husikii uchungu, wewe utaingia janna, nenda mwanangu. Abdullahi bin Zubair akatoka. Ni story ni ndefu kidogo, lakini shajaa maana yake ni kutoa uoga wa viumbe ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah asema fala takhshawhum wakhshawni, fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope washirikina, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli mmeamini. Msiwaogope hao, niogopeni mimi. Ile takhshaw maana yake ni shajaa, maana mtu awe na shujaa, awe mkakamavu na atoe uoga wa kuogopa viumbe, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shajaa ni katika sifa ya Muislamu, kwa hiyo atakuwa ujipame na hiyo sifa ya ushujaa. Walkaramu, na ukarimu, uwe wewe ni mkarimu, una wakarimu watu kadri ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwezesha. Walwafa'u, na kutekeleza ahadi. Kutekeleza nini? Ahadi. Ukiahidiana na mtu ahadi zinazingatiwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ndio Allah asema katika Qur'ani, wakana ahda Allahi mas'ula, kwa ahadi za Allah mfanye nini? Mtaulizwa. Na kwa ahadi mtaulizwa, ahadi mtaulizwa. Kwa hiyo wale wafaa unakutekeleza ahadi, basi utekeleze. Mkishakuagana na mtu kutokana na fulani muda fulani, utekeleze ahadi. Hii ni katika sifa nzuri ya Muislamu. Kwa hiyo jipambe pia na sifa hii. Wanazahatu, na kujiweka mbali an kulli ma harrama Allah, na yote ambayo kuwa Allah ameyaharamisha. Wanazahatu An kulli ma harrama Allahu, na kujiweka mbali na yote ambayo kuwa Allah ameharamisha, wewe ukajiweka mbali nayo. Hii ni tabia nzuri ya Muislamu, watakuwa ujipambe nayo. Wa husnul jawari, na kuwa na ujirani mwema, uwe wewe ni jirani mwema, jirani mzuri, kuwafanyia ujirani mwema wale ambao ni majirani wako. Hii ni sifa nzuri ya Muislamu. Wa musaadatu, na kuwasaidia dhawil haja, wakati ambao kusaidia wakati wa haja, hasba taqa, wa musaadatu dhawil hajati hasba taqati, na kuwasaidia wale ambao kuwa wana haja wakati wa haja, hasba taqati, kiasi cha uwezo wako. Watu ambao kuwa wana haja, mtu akishikwa na haja, Muislamu mwenzako, ndugu yako katika imani, usiangalie kabila, usiangalie huyu ni Mpemba mwenzangu, huyu ni mtu wa Wingwi mwenzangu, huyu ni mtu wa sehemu fulani mwenzangu, huyu ni mtu wa Kiuyu mwenzangu. Usiangalie hivyo, wewe angalia imani. Huyu ni ndugu yangu katika imani, ni Muislamu huyu. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, almuslimun akhu muslim. Muislamu ndugu yake nani? Muislamu. Kwa hiyo wakati wa haja unatoa msaada wako kadri ya Allah alivyokujalia. Ndio Allah asema subhanahu wa ta'ala katika hadithi kudusi, asema yule ambaye atamsaidia ndugu yake Muislamu kumtoa katika dhiki, miongoni mwa dhiki za dunia, na mimi nitakuja kumtoa katika dhiki za siku ya Kiyama. Katika hadithi sahihi, hadithi kudusi, yule ambaye atamsaidia ndugu yake kumtoa katika dhiki za dunia, miongoni mwa dhiki za dunia, basi mimi nitakuja kumtoa katika dhiki za wapi? Za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna mtihani. Kuna nini? Kuna mtihani. Kuna mtihani mzito sana. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saa shay'un adhim, muogopeni mlezi wenu, kwa hakika kiyama ni kitu kizito. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Kwa hiyo na kuwasaidia wale ambao wana haja kwa wakati ambao kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha. Wa ghairu dhalika, na tabia nyingine zisizokuwa hizo, min al-akhlaqi, katika tabia allati, tabia ambazo dalla alkitabu au sunna, zimethibiti katika kitabu na sunna, ala shar'iyatiha, katika sheria ya Uislamu. Na tabia pia zimethibiti katika Qur'an na Sunna. Kuna tabia ambazo kuwa hazitakiwi Muislamu awe nazo kabisa. Sifa kwanza ya uoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe asema, nimewekwa mbali mimi na uoga mwendo wa mwezi mzima. Safari ya mwendo mwezi mzima nitakimbia wapi hapa? Kwa hiyo mwezi mzima utembee mwezi mzima wewe. Kwa mwendo huo huko ukifika kwenye hiyo safari yako baada ya mwezi mmoja ndio kuna uoga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa sio mwoga. Rasulullah akisimama na wafalme na akisimama pale Makka, ndio Allah asema wajahiduhum bihi jihadan kabira, pigana nao hao jihadi kubwa. Kwa ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama pale Al-Kaaba akawaambia wale Makuraishi kwamba hayo mnaabudu ni magogo, ilikuwa yataka mwanaume, yataka mtu ambaye ana shujaa. Kwa hiyo tabia pia zimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Tabia ambazo kuwa hazijathibiti, kwanza kuwa na uoga. Hii Muislamu hatakiwi awe hivyo, si katika taratibu za Uislamu kuwa na uoga. Siwe na uoga kuogopa viumbe, amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kukosa aibu, kukosa haya, yani ikawa mtu hana aibu, hiyo si katika tabia ya Uislamu. Kwa mtu ajipambe na sifa hizo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache hapo inshallah, kesho tunaweza tukarudia kwa ajili ya Allah inshallah, ili tupate faida.